Mheshimiwa mchungaji, waheshimiwa wazee wa usharika, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya misioni na uinjilisti, uongozi mzima wa fellowship, washarika wote, kwa neema ya Mungu ninamshukuru sana kunipa nafasi ya kuja hapa, lakini niwashukuru ninyi pia kunialika, na mimi nimefika kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi sio bora sana, mimi ni mnyonge tu. Ni neema ya Mungu kwamba nimepewa nafasi hii ya kusimama mbele yenu kushirikiana nanyi katika siku hizi 8. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Katika siku hizi 8, kama ambavyo nilisema asubuhi, tutakuwa tunashughulika na vita ya kumiliki na kutawala. Vita, vita. Ninajua tumejifunza masuala ya kumiliki na kutawala, lakini natamani tukaitazame ile vita. Na katika jioni ya leo nataka tukaangalie hali halisi ilivyo. Na lengo langu kubwa katika somo hili, nimekuwa nikimwomba Mungu sana kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Wakristo. Lakini kila wakati nimekuwa nikifikirishwa juu ya hali za kiuchumi za watoto wa Mungu walio waaminifu kwa Mungu. Wapo watu wanaitwa kwa jina la Wakristo, lakini sio waaminifu hivyo, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kutafuta uchawi. Lakini kuna watoto wa Mungu wameamua kumtegemea Mungu wa mbinguni. Wameamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Mungu wa mbinguni, na wamemtumikia Mungu kwa uaminifu sana kwa mali zao. Lakini bado wanapitia hali ngumu sana ya uchumi. Wanapitia mambo magumu sana kufika kwenye mategemeo yao, kwa sababu vita ni kubwa. Jambo hili limekuwa kwenye moyo wangu sana, na niseme kama utakuwa ukifuatilia jumbe ambazo nimekuwa nikizifundisha katika mwaka huu wa 24, zimeweka msisitizo sana katika kujengeana uwezo, mimi na ninyi tuweze kuenda mbele. Na nataka nikwambie, usifikiri ninaposema hivi na kufundisha mambo haya mimi nimepita kwenda mbali sana. Hata mimi niko kwenye vita hiyo. Kwa hiyo Mungu anaponionyesha jambo fulani, shughulikia hivi, natamani kila Mkristo nimuonyeshe na yeye pia ajifunze hii vita. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, sasa tunaishi kwenye dunia ambayo wameinuka watu mbalimbali, wanakuja na masuluhisho ya kumsaidia mtu ashinde kwenye vita. Na baadhi ya hayo masuluhisho wanayokuja nayo sio sahihi. Na matokeo yake badala ya watu kusaidika wamezama zaidi. Yaani mtu hana fedha, maisha yake magumu, ana struggle kupata biashara yake ikue, na mwingine anakuja ananyofua huko huko kwenye hiyo biashara, anamwambia kafanye hili, kaweke lile, na matokeo yake badala ya kuamka anazidi kudidimia. Sasa lengo langu katika semina hii ni kujengeana uwezo. Kama kanisa, kama watoto wa Mungu, tunawezaje tukapita katikati ya mapambano haya, tukashinda, tusimsujudie shetani na bado tukatokea. Hiki kitu kimekuwa kwenye moyo wangu sana. Na mimi msifikiri nazungumza kitu cha kufikirika. Mimi nimefundisha nchi hii, nimezunguka Tanzania hii, nimekutana na watu mikoa yote, nimekutana na watu wenye mambo mengi. Ukiwasikiliza watoto wa Mungu karibu wote wanapita katika safari hiyo moja tu ya uchumi. Nakueleza hata ninyi wenyewe hapa mliopo, mkishirikishana mambo mbalimbali mnayopitia, utashangaa kile anachopitia huyu ndio anapitia yule, ndio anapitia yule, ndio anapitia. Ni kama wote tunatembea katika safari moja, ingawaje kila mmoja hamwambii mwenzie yanayotokea kwake. Kwa hiyo hatujui tu kwa vile hatujaambiana, lakini tunakutana na vikwazo vinavyofanana. Kwa nini? Kwa sababu tuna adui mmoja wote. Uwe Tanga, uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe Kingereka, uwe Moshi mjini, adui yako ni yule yule mmoja. Mapambano yako yanafanana sana, yanatofautiana rangi tu, na leo limetokea hili, huyu lilitokea jana, huyu linatokea kesho. Kwa ndio maana nimesema kipindi hiki tujifunze.
Ili Mkristo aifahamu vita hii na ajue jinsi gani anaweza kupambana katika vita hii. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mahali fulani nafundisha hii, mtu mmoja ghafla akakasirika sana. Na alipokasirika mimi sikujua kwa nini. Lakini baadaye watu wakaniambia yule mtu ni mtu mwenye fedha zake, lakini anatumia uchawi. Sasa wewe unapozungumza hivi kumwabudu shetani, yeye hataki. Na huku kanisani wanamsifu, anatoa fedha, anasaidia. Na wale ambao hawawezi kutoa wamelaumiwa, wameonekana hawa sio watoaji kwa sababu hawana. Kwa hiyo mimi nikasikia uchungu, nikasema haiwezekani mtu ametumia nguvu za giza ndiye anafanya mambo makubwa kanisani, alafu wale walioamua kumtumikia Mungu kwa moyo wao wote na nguvu zao zote na akili zao ndio wanashindwa. Kwa sababu hiyo lazima tuwezeshane. Bwana asifiwe. Sasa kama nilivyosema, si kwamba mimi nimemaliza, hata mimi nipo shule naendelea kujifunza, na mimi napambana vile vile. Ukilima na mimi nalima, ukifanya mifugo na mimi nafuga, ukifanya biashara na mimi nafanya. Tunapambana, tunapambana. Amen. Sasa leo nataka tuanze na kitu kimoja katika siku hii ya leo, tunaposeti msingi. Na ninaomba sana, kwa sababu unaanza leo, usiache, kwa sababu masomo haya yanashikana mnyororo, moja linategemea mwingine na mwingine. Leo nataka tuanze kuangalia ukweli kuhusu kupambana katika kumiliki na kutawala. Ukweli wake, the reality, the truth katika kupambana. Na kwa nini ninaleta kitu hiki cha kwanza? Wakristo wengi sana wanafikiri kwa sababu wameokoka, kwa sababu wanakwenda mbinguni, basi uchumi utakuwa mwepesi kwao. Sio kweli. Kupambana hakuko hivyo. Uchumi haujawahi kuwa mwepesi kwa watoto wa Mungu hata siku moja. Miaka yote uchumi ulihitaji mapambano. Sasa naleta mistari michache ya Biblia na lengo langu ni kuondoa mawazo potofu kichwani ya watu ya kufikiri kwamba akishaimba twende juu Sayuni, parapanda italia, Mungu ni mwema, anaamka anakwenda kuchukua hela. Hapana. Nitaka tuondoe hii, tuone kwamba ukweli kuhusu uchumi ni kwamba uchumi umejaa mapambano. Bwana asifiwe. Uchumi umejaa mapambano. Kama watu wa dunia wanapambana, lazima na sisi tulio Wakristo tupambane vivyo. Tofauti yetu na wao ni kwamba mbinu zao za kupambana hazifanani na za kwetu za kupambana. Na kwa sababu ninakwenda kwenye kiwango cha kuzungumza kama kufundishana na mjadala, ninataka niende taratibu, hatua kwa hatua. Jambo la kwanza, shetani anadai kuabudiwa ili kutoa utajiri. Hili tumelisoma asubuhi, lakini naomba nirudie tena kusoma. Kama hukuwepo asubuhi, usikie jambo hili ili ujue kwamba kumiliki na kutawala kumejaa ushindani na mapambano. Muangalie shetani anachokitaka. Shetani anadai kwamba aabudiwe yeye ili atoe mali. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, lakini mimi nasoma wa 5 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Wapendwa watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Katika mistari migumu ya Biblia inayofikirisha sana ni hii michache tuliyosoma, kwa sababu aliyeumba mbingu na nchi ni Yesu. Yeye ni mwana wa Mungu. Mimi ungeniuliza bila ya kusoma mstari huu, ungeniuliza nani anatakiwa kumchukua mwenzie na kumpandisha kwenye kinara na kumwonyesha utajiri. Mimi aliyetakiwa kumchukua mwenzie hapa kwa kweli ni Yesu, amuonyeshe shetani. Mimi ndio ningetegemea hii, unajua.
Jambo la kunishangaza mimi ni kwamba badala ya Yesu kumwonyesha shetani, shetani ndio anamuonyesha Yesu utajiri. Mimi ningetegemea Yesu aliyeumba vyote, kwa sababu unajua kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vitu vyote vilifanyika katika yeye huyo neno ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tulitegemea yeye muumbaji wa vitu vyote, aliyeumba utajiri, aliyeumba madini, aliyeumba samaki, aliyeumba vitu vyote, ndio amchukue shetani ampandishe, amwambie mimi ndio nimeumba, ukitaka nitakupa. Very interesting, kinyume chake kinatokea. Anayempandisha mwenzie mnarani ni shetani, anamuonyesha Yesu. Inanishangaza, lakini ukumbuke kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliwahi kusema kwenye kitabu cha Yohana, shetani ni mungu wa dunia hii. Na Mtume Paulo pia anasema mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu, shetani. Kwa hiyo inavyoonekana kutokana na somo hili, Mungu alimruhusu shetani kumiliki mali, alimruhusu shetani kumiliki huu utajiri wa dunia hii. Sasa shetani ana kiburi leo, ana nguvu, anatamba, anasema atampa yoyote anayetaka. Kigezo.